Tunashukuru kwa tulichokipata. Unajua mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa kidogo watu wanakuadhibu. Tumedominate mchezo kama mlivyoona mpaka dakika kama ya 89 hivi, mistake moja ya golikipa imetuathiri, tumekosa point 3. Lakini kupata pointi moja sio mbaya kwa sababu tulikuwa ugenini. Nafikiri ndio matokeo. Tumedominate kama nilivyosema, lakini tumepoteza chances nyingi tu kama ulivyoona. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatokea kwenye football. Nimesema mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Tutaenda kwenye uwanja wa mazoezi, tutafanyia marekebisho, tuone namna gani tunaenda kupata matokeo kwenye mechi inayofuata. Ligi hii na mechi zote ni ngumu. Kwa hiyo namna gani unajiandaa kwenda kucheza na timu unayokabiliana nayo mbele, hilo ni swala la kwenye uwanja wa mazoezi. Mwalimu ataona namna gani ya kuandaa wachezaji. Tunawafahamu Azam timu nzuri, na sisi tutajiandaa kwa namna ambavyo watakavyokuja. Bado huwezi kumhukumu mchezaji kwa makosa anayofanya. Nimesema mwanzo, huu ni mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Manchester pale Maguire anawafungisha sana, lakini bado wanampanga. Kwa hiyo hilo ni swala la kwenye uwanja wa mazoezi, namna gani ana improve, namna gani wanafanya mazoezi. Golikipa yupo wa pili, yupo wa tatu, lakini bado chaguo letu sisi ni Mandanda. Tutaenda kuongea naye kwenye uwanja wa mazoezi tuone namna gani anapunguza hayo makosa.